Kwa majina naitwa Rajabu Simba, ni mtafiti msaidizi katika mradi huu wa Safari uliopo chini ya University of Dodoma kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Liverpool, chuo cha Tropical Medicine Liverpool. Mradi huu, mfumo huu unaitwa AI Assisted Obstetric Ultrasound. Mfumo huu unasaidia kuchakata picha za mama mjamzito na kutoa tafsiri ya picha za ultrasound za mama mjamzito. Namna ufanyaji kazi wake ni kama inavyoonekana hapo. Hii ni sehemu ya mbele ya mfumo huu ukifungua, ambayo ina sehemu ya kuangalia history za wagonjwa ambao tayari washafanyiwa ultrasound, lakini pia ina sehemu ya new examination kwa wale wagonjwa wapya. Mfumo huu pia unakuwa na vitu viwili, sawa? Unakuwa na tablets, lakini pia unakuwa na probe. Hii ni probe ya ultrasound ile ya kawaida ambayo ipo hospitali. Sasa namna ya mfumo unaofanya kazi. Ukiingia hapa kwenye new, ina maana unaenda kuchukua taarifa za mama mjamzito, mfano patient ID, ile namba ya mama mjamzito anapokuja hospitali, lakini pia jina lake la mwisho, surname au last name, lakini pia jina la mama, tarehe ya kuzaliwa ya mama, lakini pia tunachukua ni last menstruation period, tarehe yake ya mwisho ya kuona siku zake, hapo inakuwa inawekwa hapo katika mfumo huu. Lakini pia mfumo huu una calculate gestation age, kuangalia umri wa ujauzito kwa wakati huo, lakini pia mfumo huu una calculate makadirio ya kujifungua kwa mama. Kama tunavyoona hapo, hizo ni preliminary au demographic information ambazo za mama zote zinafanya zinachukuliwa. Baada ya hapo mfumo huu unakuelekeza sasa. Faida ya mfumo huu, unamuelekeza mtoa huduma namna ya kufanya na kufanya ultrasound katika tumbo la mama, na hata kama anapokuwa anakosea, mfumo huu automatic unamwambia kwamba hapo umekosea, namna ya ku sweep. Lakini teknolojia hii inatumia blind sweep. Blind sweep inamaanisha kwamba tunatumia a deep learning neural network katika kufanya kuchakata zile picha za ultrasound za mama mjamzito. Kwa hiyo baada ya kuchakata zile picha, AI inakuja inatupa tafsiri ya zile picha hasa zaidi kuangalia position ya mtoto aliyokaa, lakini pia inaangalia makadirio ya kujifungua kwa huyu mama, lakini pia inatoa zile taarifa za haraka. Lakini faida ya mfumo huu, haujaja kumuondoa mtaalamu wa ultrasound au haujaja kumuondoa daktari katika utoaji wa huduma. Mfumo huu umekuja kusaidia kuharakisha huduma za ultrasound kwa mama wajawazito, hasa yale maeneo yenye upungufu ya hawa wataalamu wa ultrasound. Mfumo huu kwa sasa upo katika feasibility study au katika matazamio ili kuangalia kwamba mfumo huu assessment yake inakuwaje, je, unakubalikaje kwa jamii, hasa kwa kipindi hichi tushashirikisha jamii katika kuangalia mfumo huu na kukusanya maoni yao, lakini pia tumeshawashirikisha wataalamu wa ultrasound katika sehemu mbalimbali, lakini pia tumeshawashirikisha Wizara ya Afya ambao pia nao wanausimamia mfumo huu katika kukusanya maoni yao, lakini pia wakuu wa mikoa, lakini pia hata pia wakuu wa hospitali mbalimbali hizi za kutolea huduma kwa ngazi ya jamii washashirikishwa katika maoni yao. Kwa hiyo mfumo huu utaanza kufanyika kama pilot katika mkoa wa Dodoma katika vituo 32 ili kuangalia uwezekanaji na wa huduma hii kupatikana na uwezekano wa kuexcel au kuutanua kufikia Watanzania wote kwa ujumla.
Pengine labda kuna mafunzo yoyote ambayo imetoa kwa madaktari kuhusiana na huu mfumo?
Kwa taarifa za awali, chuo cha Dodoma kishatoa mafunzo ya awali kwa sonographers wa hospitali hizi za rufaa ambazo zilikuwa zimechaguliwa hapo awali, lakini pia kuna baadhi ya watu wa huduma wale wahusika katika vituo hivi 32 tulivyovichagua washapatiwa mafunzo haya ya awali. Lakini pia kuna kundi lingine pia litakuja kufanyiwa mafunzo haya ya awali kabla kuipeleka teknolojia hii katika hivyo vituo 32 vilivyochaguliwa kwa ajili ya kufanya kama feasibility study, kuangalia uwezekano wa kuingiza teknolojia hii kwa Tanzania kwa ujumla.
Unadhani mfumo huu utaleta mabadiliko gani ama utaleta matokeo gani ambayo unayaona hapo kesho?
Nadhani kwa mfumo huu unaweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika sekta ya afya, hasa katika teknolojia, hasa katika kumsaidia mama mjamzito Na kumsogezea huduma kwa karibu, lakini pia kumsaidia mama mjamzito kupunguza gharama za matibabu kwa mama wajawazito.
Mimi naitwa Amiru Sheikh, ni mtafiti katika mradi wa Safari Project ambao unasimamiwa na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kushirikiana na Liverpool School of Tropical Medicine. Lengo kubwa la huu mradi wa Safari Project ni kufikisha huduma za ultrasound kwa kina mama wajawazito kwenye ngazi ya chini kabisa ya huduma za afya, kwa maana dispensary. Kwa kipindi hiki tunafanya feasibility study au upembuzi yakinifu ili kutathmini ukubaliwaji na ufanisi wa huu mradi au hii huduma ya ultrasound ambayo inatumia akili unde au tunasema kwa lugha ya kigeni artificial intelligence. Kwa hiyo ni artificial intelligence facilitated au artificial intelligence assisted obstetric ultrasound. Ultrasound kwa kina mama wajawazito ambayo inatumia akili unde. Na lengo kubwa la mradi wetu ni kupeleka huduma za ultrasound kwa kina mama wajawazito kwenye maeneo ambayo hawana wataalamu wa kufanya ultrasound au hawana hizo mashine za ultrasound kwa sababu moja au nyingine. Na sababu kubwa kwa nini tunasema mradi utakuwa na manufaa kwao ni kwa sababu ya ule uwezekano wa kufanya hicho kipimo cha ultrasound bila kuhitaji mtaalamu wa ultrasound, kwa sababu tunafahamu wataalamu wa ultrasound ni wachache hapa nchini. Wako aina tatu. Kuna radiologist ambao ni madaktari ambao wamespecialize kwenye vipimo vya ultrasound na x-ray na MRI na vinginevyo, lakini pia sonographer ambao wenyewe wanafanya ultrasound tu, lakini kuna radiographers ambao wenyewe ni technician wanaofanya vipimo vyote vya imaging na mionzi. Sasa kwa sababu idadi ya wataalamu wao ni ndogo sana na vituo vingi vya chini kwa maana dispensary au zahanati na vituo vya afya hawana wataalamu na hawana wengine hata hizo mashine hazipo, inakuwa ni ngumu kwa mama mjamzito ambaye anaenda kupata huduma kwenye kliniki kufanyiwa ultrasound, kwa sababu hizo ultrasound mashine hazipo, na kama zipo hazina wataalamu wa kufanya hivyo vipimo. Lakini kwa kutumia akili unde tunaweza kutumia tablet kama hii tukampima mama mjamzito na kufahamu zile taarifa muhimu ambazo zitamwezesha mtoa huduma katika kile kituo kuwahudumia kina mama, na tunaweza tukawafundisha hao wahudumu wa afya kwenye vituo vidogo, kwenye dispensary na vituo vya afya kumpima mama kutumia hiki kipimo, na haichukui muda mrefu kuweza kufahamu namna kupima. Ni siku mbili au tatu anakuwa ameshaweza kuwa na utaalamu wa kupima. Na uzuri zaidi wa hiki ni kwamba kinampa majibu yule mtoa huduma pale kwenye zahanati ili aweze kufanya maamuzi kuhusu huyu mama mjamzito. Haimpeleki tena yeye kuhitaji kutafsiri zile picha, hapana. Hii akili unde ikishachukua hii taarifa kutoka kwa mgonjwa, tunatumia hii probe, ikiwekwa tumboni, inachukua taarifa, inatafsiri kwenye majibu, inampa majibu moja kwa moja, inamwambia huyu mama ni mjamzito, ana mimba moja au ana watoto wawili, na mimba umri wake ni miezi mingapi au ni wiki ngapi, na amelala vipi, ama katanguliza kichwa au miguu, anacheza, moyo upo unapiga, na mapigo ya moyo ni kiasi gani, na uzito wa mtoto ni kiasi gani. Kwa hiyo unakuta yule mtu wa huduma pale kwenye zahanati amesharahisishiwa kazi, anakuwa na taarifa sahihi za huyo mama, na kama atahisi yule mama anahitaji labda huduma zaidi ya pale, basi atamwandikia rufaa kwenda kwenye vituo vya juu zaidi, vinginevyo ataendelea na huduma kama kawaida. Faida nyingine ni kwamba kipimo hiki kinakamilika ndani ya dakika moja, kwamba mjamzito mmoja kukamilika kipimo cha ultrasound ni dakika hii moja na kwa imekamilika, na kwa hiyo itapunguza ule muda ambao kina mama wanatumia kwenye kliniki kuhudumiwa. Kwa mfano ukienda ultrasound ya kawaida tunatumia dakika 20 mpaka 30 kumskani mama mmoja mjamzito, lakini kwa hiki hapa kinatumia dakika moja kwa sababu inafanya kazi kwa hiyo akili unde, haichukui muda mrefu.